Hasunat akhlaquhu, mtu ambaye tabia zake zitakuwa ni njema, wa tabat fi'aluhu ma'an nas, matendo yake kwa watu yakawa ni matendo yaliyokuwa mazuri, kana aqrabu ila al-iman, mtu huyu yuko karibu zaidi na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu ambaye anajikurubisha kwa ibada nyingi lakini matendo yake ni maovu, watu hawasalimiki na shari zake. Imani ya sawasawa ni kwa yule aliyejipamba na tabia zilizokuwa njema, lakini hadithi hii bilaks inakataa kuwa na imani ya kweli au imani iliyokuwa kamilifu kwa mtu ambaye tabia zake na akhlaki zake ni mbaya. Akasema vile vile mambo matatu kama atakuwa nayo mtu basi ajitambue mtu huyo ni munafiki. Wa in salla wa sama wa hajja wa atamar wa zaama annahu mu'min, hata kama ataswali akafunga akahiji akenda na umra alafu akawa anadai kwamba ni mu'min, Mtume alayhi salatu wasalam anasema anakuwa mtu huyo ni munafiki. Jambo la kwanza, idha wa'ada akhlafa, pale anapoahidi hatekelezi ahadi zake. Anaahidi hali ya kuwa anajua hatotekeleza, akikumbushwa anakuwa mkali kwa sababu kakumbushwa ahadi aliyoahidi mwenyewe pasi na kulazimishwa. Wa idha haddatha kadhaba, akizungumza maneno yake ni uongo. Uongo imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Tazameni ni kiasi gani tunaongopa katika simu. Riziki zetu zimetawaliwa na uongo, baraka itatoka wapi? Mtume alayhi salatu wasalamu akasema jambo la tatu, wa idha tumina khan, akiaminiwa anafanya khiana. Katika mambo yanayosikitisha kwa mtu ambaye anakaa akaihesabu nafsi yake akajua iko siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Asbaha alqaribu yatadhammaru min qaribihi, tunaishi katika zama ambazo ndugu anakereka na ndugu yake. Hawa ni ndugu wa damu, lakini pengine anaona tabu ndugu yake kumfuata amtatulie jambo, hana pa kuelekea, anakwenda kwa ndugu yake, lakini ndugu anakereka. Amana imepotea katika jamii mpaka imekuwa wale ambao wana sifa za uaminifu yuhasabuna au yuaduna bil asabi, wanahesabika. Tazameni hata maofisini, watu ambao wako kwenye nyadhifa mbalimbali, unaweza ukaenda unakutana na mtu ambaye amewekwa pale kazi yake apate kukuhudumia, lakini anatengeneza mazingira ya rushwa ili akuhudumie huduma ambayo ni wajibu akuhudumie. Na anaweza kuwa ni Muislamu, anaswali, anafunga. Yote haya ndugu zangu ni dalili ya wazi kabisa juu ya upungufu wa imani zetu au kutoweka kabisa kwa imani.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.